Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wageni waalikwa wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kituo cha Demokrasia Tanzania ni taasisi isiyo ya kiserikali iliyoundwa na vyama vya siasa vyenye uwakilishi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Wawakilishi Zanzibar na mabaraza ya madiwani nchini. Kituo kilisajiliwa rasmi mwaka 2005 kama jukwaa la kuwezesha kukutana, kuzungumza, kuendesha programu za pamoja katika kuimarisha mfumo wa vyama vingi na utamaduni wa demokrasia ya vyama vingi, vile vile kutatua migogoro miongoni mwao na kushauri masuala mbalimbali kwa serikali kwa manufaa ya taifa letu. Vyama wanachama wa TCD hivi sasa ni pamoja na Chama cha Mapinduzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Chama cha ACT Wazalendo, Chama cha Wananchi CUF na Chama cha NCCR Mageuzi. Vyama vya siasa visivyo na uwakilishi katika vyombo vya maamuzi ni vyama shiriki vya TCD na vinawakilishwa katika vikao vyote vya kikatiba vya TCD kupitia uwakilishi wa chama kimoja. Na kwa sasa hivi chama kinachowakilisha vyama ambavyo havina uwakilishi kwenye vyombo vya maamuzi ni chama cha Alliance for Democratic Change ADC, na mwenyekiti wake Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed yuko hapa, ambaye ni makamu mwenyekiti wa kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kituo kimeandaa mkutano huu wa kitaifa katika utamaduni wake wa miaka zaidi ya 10 ya kuwa na mikutano ya kuponya majeraha kila baada ya uchaguzi mkuu tangu mwaka 2005. Kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, hatukuweza kufanya mkutano kama huu ambao tunauita kwa jina la mikutano ya Healing the Wounds baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 na baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Ninachukua nafasi hii kwa niaba ya viongozi wenzangu wa vyama vya siasa kukushukuru sana kwa kukubali kuja kutufungulia mkutano huu baada ya muda mrefu sana. Mheshimiwa Rais, ujio wako katika mkutano huu ni mwendelezo wa mchakato wa mazungumzo ambao uliuanzisha wewe mwenyewe ulipokuja hapa Dodoma katika ukumbi huu huu kufungua mkutano wa wadau wa demokrasia ulioitishwa na Baraza la Vyama vya Siasa mnamo mwezi Desemba mwaka 2021. Tangu ufungue mkutano ule ambao ulizalisha kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais cha kushughulikia hali ya siasa na demokrasia nchini, hatua kubwa ya kitaifa. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mapendekezo yatakayotokana na mkutano huu yatakuwa ni mchango katika kazi za kikosi kazi chako ambacho umekipa jukumu la ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazokabili mazingira ya kufanya siasa na demokrasia katika nchi yetu. Baada ya kazi ya siku mbili hapa, yani leo na kesho, tutapeleka maazimio ya mkutano huu kwa kikosi kazi ili yaweze kufanyiwa kazi zaidi na kuwasilishwa kwako kwa hatua zinazofuata. Katika mkutano huu, TCD imewaalika pia wajumbe wa kikosi kazi ili wasikilize maoni ya wadau katika kuboresha mapendekezo yao kwako. Vile vile, mwenyekiti wa kikosi kazi ambaye amewakilishwa hapa na makamu mwenyekiti tulimwalika kuweza kuzungumza. Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo mengine, mkutano huu utajikita katika kutoa mapendekezo ya sheria mbili ambazo kwa hakika ndio sheria kuu zinazozungumzwa sana na wadau wa siasa. Sheria hizo ni sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi. Nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa msaada mkubwa waliotupa kwa kutuandalia rasimu ya mapendekezo ya mabadiliko ya sheria kwa ajili ya kuwa na mjadala uliopangika katika mkutano huu. Vile vile niwashukuru sana Taasisi ya Twaweza na Foundation for Civil Society kwa kufanya kazi kwa karibu na TCD kuhakikisha kuwa mkutano huu unafanyika kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Rais, Julai mwaka huu nchi yetu inatimiza miaka 30 tangu turejeshe demokrasia ya vyama vingi. Kama itakupendeza Mheshimiwa Rais, na kama taratibu za serikali zitakuwa zimekamilika, tutafurahi tutakapokuwa tunaadhimisha miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi tuwe tumefanya maboresho ya sheria ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Rais, kituo kimeandaa mkutano huu wa kitaifa katika utamaduni wake wa miaka zaidi ya 10 ya kuwa na mikutano ya kuponya majeraha kila baada ya uchaguzi mkuu tangu mwaka 2005. Kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, hatukuweza kufanya mkutano kama huu ambao tunauita kwa jina la mikutano ya Healing the Wounds baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 na baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Ninachukua nafasi hii kwa niaba ya viongozi wenzangu wa vyama vya siasa kukushukuru sana kwa kukubali kuja kutufungulia mkutano huu baada ya muda mrefu sana. Mheshimiwa Rais, ujio wako katika mkutano huu ni mwendelezo wa mchakato wa mazungumzo ambao uliuanzisha wewe mwenyewe ulipokuja hapa Dodoma katika ukumbi huu huu kufungua mkutano wa wadau wa demokrasia ulioitishwa na Baraza la Vyama vya Siasa mnamo mwezi Desemba mwaka 2021. Tangu ufungue mkutano ule ambao ulizalisha kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais cha kushughulikia hali ya siasa na demokrasia nchini, hatua kubwa ya kitaifa. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mapendekezo yatakayotokana na mkutano huu yatakuwa ni mchango katika kazi za kikosi kazi chako ambacho umekipa jukumu la ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazokabili mazingira ya kufanya siasa na demokrasia katika nchi yetu. Baada ya kazi ya siku mbili hapa, yani leo na kesho, tutapeleka maazimio ya mkutano huu kwa kikosi kazi ili yaweze kufanyiwa kazi zaidi na kuwasilishwa kwako kwa hatua zinazofuata. Katika mkutano huu, TCD imewaalika pia wajumbe wa kikosi kazi ili wasikilize maoni ya wadau katika kuboresha mapendekezo yao kwako. Vile vile, mwenyekiti wa kikosi kazi ambaye amewakilishwa hapa na makamu mwenyekiti tulimwalika kuweza kuzungumza. Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo mengine, mkutano huu utajikita katika kutoa mapendekezo ya sheria mbili ambazo kwa hakika ndio sheria kuu zinazozungumzwa sana na wadau wa siasa. Sheria hizo ni sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi. Nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa msaada mkubwa waliotupa kwa kutuandalia rasimu ya mapendekezo ya mabadiliko ya sheria kwa ajili ya kuwa na mjadala uliopangika katika mkutano huu. Vile vile niwashukuru sana Taasisi ya Twaweza na Foundation for Civil Society kwa kufanya kazi kwa karibu na TCD kuhakikisha kuwa mkutano huu unafanyika kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Rais, Julai mwaka huu nchi yetu inatimiza miaka 30 Tangu turejeshe demokrasia ya vyama vingi. Kama itakupendeza Mheshimiwa Rais, na kama taratibu za serikali zitakuwa zimekamilika, tutafurahi tutakapokuwa tunaadhimisha miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi tuwe tumefanya maboresho ya sheria ya vyama vya siasa.